Imeelezwa kuwa kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa barabara ya Tunduma Sumbawanga kumechochea ukuaji wa mji wa Sumbawanga, huku ikiaminika kuwa kadri mji unavyozidi kukua, uhalifu huenda ukaongezeka. Katika kukabiliana na hilo, wakala wa barabara TANROADS katika mkoa wa Rukwa umekuja na mkakati wa kufunga taa zitakazosaidia kulinda usalama wa watumiaji wa barabara hasa nyakati za usiku.
Lengo la kuweka taa barabarani tunategemea liendelee kuanzia stendi kuu mpaka eneo la Kanondo. Kwa mwaka wa fedha wa 22/23 tumetenga bajeti kiasi cha milioni 300 ambapo tutaendelea kuweka taa za barabarani pamoja na taa ya kuongozea magari pamoja na watembea kwa miguu. Na baada ya hapo pia kwa bajeti hii ya mwaka wa 22/23 tunategemea kuweka taa katika vijiji vyote ambavyo vina idadi kubwa ya wakazi kama pamoja na makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo tutaweka Nkasi, tutaweka huku upande wa barabara za bondeni, tutaweka Mtowisa, tutaweka Ilemba, tutaweka Kiliamatundu. Na kwa upande wa wilaya ya Nkasi tunategemea tuweke pale Namanyere, tutaweka Kilando, tutaweka Kabwe. Upande wa wilaya ya Kalambo tutaweka Matai, tutaweka Laela, tutaweka na Kasanga.
Baadhi ya watumiaji wa barabara wamekiri kuwa taa zilizowekwa barabarani zimebadilisha sura ya mji wa Sumbawanga kwa kuupendezesha, lakini pia zimesaidia kuondoa adha ya giza na kuimarisha usalama kwa watumiaji.
Kimsingi tunawashukuru sana TANROADS kwa kutuletea hizi taa. Hapo awali palikuwa na giza sana ili eneo ambapo ilikuwa inasababisha ajali nyingi zilikuwa zinatokea sana eneo hili, lakini pia vibaka, hata wakina mama walikuwa wanaogopa kufanya biashara zao mpaka muda huu kwa sababu ya lile giza lilokuwa kubwa. Lakini sasa hivi tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na TANROADS kutuwekea hizi taa. Wamama wanafanya biashara mpaka muda huu. Ikifika saa 4 saa 5 unakuta bado biashara zinaendelea. Kwa hiyo imefungua milango mipana ya biashara kuendelea kufanyika hapa Sumbawanga mjini, sana sana hapa katikati.
Kwanza ningependa niipongeze serikali kwa ajili ya kuweza kujenga miundombinu mjini Sumbawanga na mkoa wa Rukwa kwa ujumla, ambayo inaunganisha mkoa wa Rukwa na mikoa mingine. Hapo awali hatukuwa na barabara inayounganisha mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe pamoja na Mbeya katika kiwango cha lami, hivyo ilipelekea usafiri kukwama, mabasi kutumia siku tatu njiani. Lakini jambo lingine, tulikuwa hatuna barabara zenye kiwango cha lami zinazounganisha mitaa, yani barabara za ndani. Lakini sasa hivi ukitembea katika mji wa Sumbawanga unaona tuna barabara zenye kiwango cha lami katika mitaa mbalimbali, lakini pia hata pembezoni mwa mji ujenzi unaendelea wa barabara zingine, lakini hata zile barabara ambazo hazina kiwango cha lami tunaona zinapitika, hivyo zinasaidia mawasiliano baina ya Sumbawanga mjini na vijiji vingine vya jirani.
Kwa kweli hizi taa ambazo zimewekwa barabarani zinapendezesha mji wetu kwanza kabisa, lakini pia zinasaidia kwa sisi watembea kwa miguu, tunafaidika tunapotoka kwenye shughuli zetu jioni, taa zipo, kwa mtu unakuwa na usalama. Wamefanya vibaka, walikuwa wanajificha kwa ajili ya kunania tu barabarani, lakini sasa hivi hawapo, wamepungua. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Mama Samia ya awamu ya sita, ametusaidia sana kwa kweli.
Wito uliotolewa kwa jamii ni kila mmoja kuendelea kuwajibika ipasavyo katika kutunza miundombinu ya umma ili izidi kudumu na kuendelea kuchochea maendeleo kwa taifa.
Hizi taa ambazo tunaweka barabarani ni kwamba wazitunze kwa sababu zina faida kubwa kwao. Kwanza usalama kwa wao wenyewe, lakini pia zinawasaidia kama hivyo kufanya biashara nyakati za usiku.
Kwa majina naitwa Veronica Cloud Sizia, mimi ni Miss Rukoso, nawakilisha vyuo vyote vya kati na vyuo vikuu vilivyopo Sumbawanga mjini. Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo ya jamii, jiandae kuhesabiwa.
Kwenye swala la miundombinu ni kwamba ukiwa kama mwananchi wa nchi yetu, ukiwa mkazi wa Rukwa na mkazi wa Sumbawanga mjini au popote pale, ni lazima utambue wajibu wako. Ukiangalia katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeorodhesha haki za kila mwananchi, lakini katiba imetupa wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha tunatunza zile rasilimali za nchi kwa maendeleo ya taifa letu, Kuhakikisha tunafanya kazi. Kwa hiyo ni lazima tutimize wajibu wetu wa kikatiba kwamba tunatunza rasilimali za taifa kwa sababu zitatusaidia leo katika shughuli zetu za kipato, lakini hata pia katika vizazi vijavyo.